Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo, ndugu zangu mlioko pale Mbeya. Na siku hii ya leo hatutakuwa live, lakini tutasikiliza pamoja mahubiri ya siku hii ya leo kwa mfumo wa audio. Na wapendwa wa Kristo na ndugu zangu katika Kristo Yesu ambao mmekuwa mkiendelea kunifuatilia kutoka maeneo mbalimbali, ni mtumishi wenu wa neno la Mungu, naitwa Haward Emario Mayemba. Na bila kupoteza wakati, siku ya leo Jumamosi njema, Jumamosi ya uzima, tunakwenda kutafakari maandiko kutoka katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 19 mstari ule wa 13 na kuendelea. Kitabu kile cha Injili kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Mathayo sura ile ya 19 mstari ule wa 13 na kuendelea. Maneno ya Mungu yamenukuliwa kusema hivi: ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea, lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano hao ufalme wa Mungu ni wao. Akaweka mikono juu yao, akatoka huko. Katika kifungu hiki ambacho tunaona kwa habari ya Yesu anabariki watoto wadogo, anawafananisha watoto wadogo kama watu wenye imani isiyokuwa na mashaka. Anawafananisha watoto wadogo kama watu walio na imani isiyokuwa na mashaka. Imani ya watoto wadogo, yani mtoto mdogo anaamini ya kwamba hata simba akitokea, anaamini baba ana nguvu, na anaamini ya kwamba baba au mama yani ndio kila kitu. Kwa hiyo hata moto ukitokea, hata maji yakitokea, hata vurugu kiasi gani ikitokea, hata kama kuna uharibifu fulani ukatokea, anaamini ya kwamba mzazi wake ambaye amembeba au amemshikilia au yuko pamoja naye, anajitetea, anatembea kifua mbele akiamini ya kwamba yuko salama. Sisi sote ni mashahidi kwamba watoto wadogo wakati fulani unaweza ukawarusha juu, kawarusha juu, kawadaka, wanacheka tu, unawarusha unawadaka, wanacheka tu, kina Joshua kawarusha juu, wanaamini ya kwamba wako salama. Sasa fikiria hiyo imani ambayo yuko naye mtoto mdogo. Fikiria sasa mtu mzima kwamba tunakurusha afu na kudaka. Lazima utaingia na mashaka. Lazima utaingia na kwamba hiki kikitokea hapa itakuwaje? Yaani saa hizi atokee simba hapa, Joshua hana shida, atasema ninaye baba hapa mwenye nguvu, simba hawezi kunizuru kwa sababu ninacho kitu ambacho anakiamini. Hana mashaka na kile kitu ambacho anakiamini. Na mtoto mdogo anapofundishwa mara nyingi moja kwa moja anaingia katika utekelezaji wake. Nakumbuka tukiwa wadogo, mimi nilifundishwa mstari mmoja wa moyo ulikuwa unasema kwamba msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Mstari huo uliingia ndani ya moyo na wakati wote siwezi kuusahau, kwa sababu niliambiwa kwamba usiposema mstari huo, ilikuwa ni sikukuu ya watoto, wakatuambia kwamba hautakula wali. Kwa hiyo nililala usiku kucha nikikariri huo mstari wa moyo kwamba nisipo ukariri huo ubwabwa haupo. Na kipindi kile ubwabwa ulikuwa sherehe kwa sherehe. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo ambalo kwa namna moja au namna nyingine lilikuwa ni jambo ambalo ni la kipekee sana. Kwa hiyo Yesu analetewa watoto wadogo ili aweke mikono juu yao na kuwaombea, lakini wanafunzi wake wanawakemea. Lakini Yesu anawafananisha, anasema msiwazuie, maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wa watu kama hawa. Unasema ya kwamba watoto wadogo wanao malaika. Watoto wadogo sio kwamba hawana imani, wanayo imani. Ndio maana tunabatiza watoto wadogo, kwa sababu amesema ya kwamba endeleeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wafuasi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kuwaunganisha katika familia ya Kikristo. Kwa hiyo watoto wadogo wanayo imani na imani yao haina mashaka. Sasa imani hiyo anaifananisha na mfano wetu sisi wanadamu katika kumtegemea Mungu. Sisi wanadamu tunamtegemea Mungu kwa namna ambayo yani tusiwe na mashaka na Mungu. Kama mtoto mdogo ambavyo anamtegemea au anafikiri kwamba katika kila jambo Mungu yupo. Kwa hiyo hata sisi pia tunaye Baba ambaye tunatakiwa tusiweke shaka lolote mbele zake. Anasema ombeni lolote kwa jina langu mtapata. Ombeni lolote kwa jina la Yesu mtalipokea.
Kwa hiyo hawa watoto wadogo hawana shaka na mzazi. Hata sisi sasa tunafananishwa na watoto wadogo. Anasema kwamba kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa Mungu ni wao. Kwamba sisi tusipokuwa na mashaka na huyu baba, ninapomuomba Mungu, Mungu fungua milango ya mafanikio katika familia yangu, Mungu fungua milango ya amani na utulivu katika familia yangu, nisiwe na mashaka, nisiwe na hofu, nisiwe na doubt. Ndipo Mungu anapofungua milango ya mafanikio. Kama mtoto mdogo anavyoonyesha utii na kuamini kwa 100% kwamba ninaye mzazi hapa, yeye ndiyo top manyota. Mtoto mdogo hafikiri kwamba eti kuna mtu ambaye anaweza akawa ana nguvu kubwa kuliko mzazi. Yaani yeye anaamini kwamba popote pale alipo, akiwa baba, akiwa mama hapa, ulinzi tosha. Yaani hata kitokea kitu gani, yeye anaamini yuko salama kwa sababu ameweka imani asilimia zote. Sasa sisi wanadamu pia, sisi wa Kristo tunahimizwa au tunafundishwa kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu. Na nilizungumza wiki iliyopita, nilikuwa naongea na Neema, nikamwambia Neema, hakikisha kila siku unasali. Hilo jambo linaendelea kujirudia, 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 ndilo linalomjengea msingi. Mwisho wa siku ataona, kumbe kusali kuna umuhimu, kumbe kusali kuna umuhimu, kumbe kusali. Alikuwepo mtu mmoja aishawahi kusema hivi, hivi na hivi. Lakini katika ule mstari wa 16 anasema, tazama, mtu mmoja alimwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani ili nipate uzima wa milele? Akawaambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Mtu mmoja alitaka kumjaribu Yesu. Unajua tuko katika kizazi ambacho kinauliza why, why, kila jambo why, why. Sababu ni kizazi cha .com, ni kizazi ambacho kinapenda kujaribu jaribu, kuuliza uliza. Na kama Sulemani alivyosema kwamba hakuna jipya chini ya jua, walikuwepo watu kama hao. Ndio maana wakati injili hizi nne zinaandikwa, injili ya kwanza hii ya Mathayo iliandikwa kwa ajili ya Wayahudi, kuwaonesha kwamba Yesu ni mwana wa Daudi, kwamba ukombozi umetoka katika ukoo wa Ibrahim sawa sawa na ahadi za Mungu. Kwa hiyo alitaka kuwaaminisha kwamba Yesu ni mwana wa Daudi. Ndio maana hata kinapoanza kinasema ukoo wa Daudi, ukoo wa Yesu, sijui nani akamzaa huyu akamzaa huyu. Lakini kitabu cha Luka kimeandikwa na dokta yule. Luka alikuwa ni dokta. Kimeandikwa kwa ajili ya watu wote. Ile injili ya Luka iliandikwa kwa ajili ya watu wote, ili watu wote wapate kufahamu matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo kimeandikwa kwa lugha nyepesi zaidi. Lakini kitabu cha Marko kiliandikwa kwa ajili ya Warumi. Unajua Warumi walikuwa hawataki kona kona nyingi, walikuwa hawataki siasa siasa. Warumi walikuwa wanataka kusikia habari moja kwa moja. Ndio maana kimefundisha mifano, parables ziko nyingi zaidi kuliko kitabu kingine chochote kile. Lakini kitabu cha mwisho ni kitabu cha Yohana, kitabu cha Injili ya Yohana, kitabu ambacho kimejenga hoja sana. Yule jamaa alikuwa anafundisha watu wenye vichwa vigumu sana, wenye vichwa vigumu, yaani unaweza kusema kama ni kizazi cha sasa, ambacho walikuwa wanapinga uungu wa Yesu. Wanasema Yesu hakuwa Mungu, lakini walipinga uungu wa Roho Mtakatifu. Walisema kwamba Roho Mtakatifu hakuwa Mungu, walisema Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Ndio maana mwanafalsafa mmoja wa Kiafrika alikuja akaanzisha dhana au theoretically hii ya Utatu Mtakatifu, kwamba wako watatu na hao huwezi kuwagawanyisha. Wote ni Mungu katika umoja, ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Ndio alikuja yule bwana akaamua kuunganisha. Sasa Yohana anawaandikia Wagiriki, watu ambao wamejengwa na ni watu wenye kupenda hoja, ni watu wenye kufikiri fikiri, na wakati fulani walijenga masanamu ya miungu mingi. Wakakuta sasa asije akatokea Mungu mwingine ambaye hatumjui, wakajenga moja kubwa, wakasema hii ni sanamu ya Mungu asiyejulikana, wakaiandika hivyo. Kwa hiyo Paulo wakati anakwenda kuhubiri Injili akakuta pale kuna sanamu nyingi, wakamwambia umeleta habari gani ndugu yangu? Habari gani hizi? Mungu gani uliyemleta? Akasema mimi nimemleta Mungu ambaye hajulikani, ambaye nyinyi mmemuita ambaye hajulikani. Akasema huyo ndio Yesu Kristo, nimeleta imani hii ya kiungu. Sasa katika mstari ule wa 17 anasema akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima wa milele zishike amri.
Yule bwana akutaka kujisifu mbele za watu akawaambia, ni zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana aliposikia hii habari inaendelea hapa kwamba aliposikia habari hizi akasema, hizi amri nimezishika. Yaani ni sawa na sisi tunapofundishwa katika mafundisho ya kipaimara na komunio ya kwanza, tunafundishwa habari ya kuzishika amri za Mungu. Kuzishika tunazishika, bali kuziishi ndio lilikuwa changamoto. Hata huyu kijana kuzishika alizishika, lakini kuziishi ilikuwa changamoto. Na Biblia inasema kwamba amri yenye ahadi ni hii kwamba mpende, anayesema waheshimu baba yako na mama yako, ni amri yenye ahadi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba hii amri kwamba unapoheshimu, kuwatii, kuwatunza wazazi, maana yake unajitengenezea umri wa kuishi duniani mrefu zaidi. Hakuna haja ya kuomba mbele za Mungu, Mungu naomba niishi maisha marefu. Lakini unapowatunza wazazi, unapowaheshimu wazazi, unapoishi vizuri na wazazi, maana yake unatengeneza mazingira ya kuishi umri mrefu. Na tunapozungumza wazazi, ndio kuna wazazi wetu wa kiroho, kuna wazazi wetu wa kimwili. Kwa hiyo tunapokuwa na ushirikiano nao mwema, hakika tunajitengenezea mazingira ya kuishi muda mrefu. Kwa hiyo yule kijana akamwambia, haya nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Sasa hii ni gharama. Yule kijana alikuwa na vitu vingi sana. Anapoambiwa sasa, ukitaka kunifuata, ukitaka uzima wa milele, uza ulivyo navyo unifuate, maana yake ugeuke. Maana yake hata mtumishi wa Mungu Musa alipokuwa katika mlima anaambiwa vua viatu, maana yake geuka sasa, anza kutembea katika ukuu na utakatifu wa kimungu. Maana yake anapoambiwa nenda kauze vyote ambavyo uko navyo kisha nifuate, hesabu gharama za kidunia hizi kwamba si kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hesabu ya kwamba gharama za kidunia hizi si kitu. Hesabu kuwa maisha yangu si kitu. Hesabu ya kuwa mali na vyote nilivyo navyo si kitu. Familia, mali, elimu na kila kitu katika ufalme wa Mungu lazima vitulie chini kwanza. Mungu akae namba moja. Akikaa Mungu namba moja, atatupa kitu kimoja kizuri sana kinaitwa roho ya kiasi na roho ya kuridhika. Unajua kinachotutofautisha sisi wa Kristo na wasio wa Kristo ni kitu kimoja tu. Wote tunatafuta mali, tunatafuta fedha, tunatafuta mambo mengi. Lakini kinachotutofautisha sisi wa Kristo na wasio wa Kristo ni jambo moja tu, kwamba sisi tumewekewa ndani yetu roho ya kiasi, roho ya kiasi, kuridhika, kuridhika. Kwa sababu huyu tajiri atatafuta siku zote za maisha yake na haji kuridhika. Yaani siku zote atakuwa akiendelea kutafuta, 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 haji kuridhika, hafurahii vile anavyovitafuta. Ana mali nyingi, ana maisha mazuri, lakini hayafurahii. Biblia inasema ni heri kula ugali na mboga za majani na kufurahi kuliko kula ugali na nyama lakini kuishi maisha ya shida, ya mashaka na hofu. Kwa hiyo anatutaka hebu tujaribu kumtanguliza Mungu mbele kwanza katika kila jambo tunalolifanya, katika kila jambo tunaloliishi, tumweke Mungu kwanza mbele. Tukishamweka Mungu mbele kwanza, ndipo tunapoona mafanikio ya kimungu. Lakini tunapomwacha Mungu mbele, hata tukavipata vile vitu ambavyo tulikuwa tunavitafuta, hata tukaona mambo yanakaa sawa, lakini tutakuwa kama yule tajiri mmoja mjinga aliyeambiwa kwamba usiku wa leo anaitaka roho yako. Anaambiwa bwana, kuna wimbo mmoja wa Kikatoliki unasema ya kwamba nitakapokufa leo, kufa leo leo, mali itakuwa ya nani? Jiweke akiba mbinguni. Watu wengi si wana mali siku hizi, lakini hawataki kumtolea Mungu. Akiwa na maanisha kwamba watu wako bize kutafuta mambo ya kidunia kuliko kumtafuta Mungu. Na hata wakiyapata hayo mali, Biblia inasema wadhanipo kwamba kuna amani, ndipo uharibifu Wajiapo ghafla. Ninapodhani ya kwamba nimefanikiwa, ndipo uharibifu unapokuja ghafla. Ninapodhani ya kwamba nimefika mwisho, ninapofikiri ya kwamba sasa ni starehe, ndipo uharibifu unapokuja ghafla. Nitolee mfano kwamba unaweza ukawa umepanda miti. Kwa sisi watu wa Njombe kule tunapanda miti ya kuvuna hii ya paina. Naweza nikawa nimepanda miti, nimevumilia kweli, lakini nilipanda nje na Bwana. Yaani nilipanda pasipo kumshirikisha Mungu. Nimevumilia kweli. Sasa inapofika muda sasa nasema mwezi ujao ninahitaji kuvuna. Ninahitaji kuvuna ile miti. Ninahitaji kuivuna ile miti. Kinachotokea ni kwamba unakuta moto wa ajabu umekuja umechakaza shamba lote la miti. Kwamba nilipodhania kwamba kuna amani, ndipo uharibifu ulipokuja ghafla. Nimetafuta fedha sana, nimetafuta fedha vizuri kabisa na nimepata. Ninapoanza kusherehekea mafanikio ya fedha zangu, sasa nianze kupanga bajeti, magonjwa ndi, matatizo ndi, na kila changamoto nakuta kama zimekuibukia. Alafu mshahara ukiisha unashangaa yale mambo yote yamepotea. Anasema kwamba mtangulize Mungu kwanza, kwa sababu hata nikiyapata hayo mambo nje na Bwana, hata kutumika kwake kutatumika nje na Bwana, nje na malengo. Ninapomtafuta Mungu katika utakatifu, katika ukuu na uweza wake, amesema kwamba tafuteni sana kuwa na amani na watu. Kwa hiyo ninapomtafuta Mungu katika roho na kweli, ninapomtafuta Mungu katika roho na kweli, ndipo Mungu anapoinua mlinzi katika kila jambo ninalolifanya. Biblia inasema kwamba nitamkemea yeye araye roho za uharibifu, matatizo. Kwa sababu ninapomtafuta Mungu nasema, Mungu, mimi ninakuomba katika mwezi huu nijalie labda kiasi fulani cha fedha. Baada ya hapo nasema nikipata hiki kiasi, maombi ya nadhiri hayo, kwamba nitakachokifanya moja kwa moja nitakutolea Mungu asilimia fulani, hii nitafanya hivi, hii nitafanya hivi, hii nitafanya hivi. Mungu atakubariki katikati ya yale yale malengo. Lakini ninapofanya kazi nje na Bwana, matatizo topu, changamoto topu. Na wakati mwingine naanza kujiuliza sasa, Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Lakini Mungu anasema kwamba mtakaponitafuta kwa bidii ndipo Mungu nitakapoonekana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tunapojisikia kukata tamaa, Biblia imesema kwamba msiogope. Yuko mwombezi wetu ambaye ni Roho Mtakatifu, anaugua kwa namna ambayo haiwezi kutamkika kwa lugha za kibinadamu. Yeye kazi yetu ni kutuombea kwa Baba. Kuna Roho Mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia. Tuyasikie mafundisho na tuyashike mpaka mwisho. Huyo Roho Mtakatifu hutuombea kwa Baba kila siku za maisha yetu. Anatuombea, anatuombea, anaugua. Na yamkini siku ambayo Roho Mtakatifu atakuja kukata kutuombea, licha ya kwamba nikijihisi kwamba sina mahusiano mazuri na Mungu, sina uhusiano wa karibu na Mungu, lakini huyu Roho Mtakatifu nataka nikuhakikishie, siku akisema basi nimechoka, I say siku hiyo ndiyo siku ambayo parapanda inalia. Ndiyo siku ambayo Roho Mtakatifu na neema ya kimungu inaondoka duniani. Ndipo sasa uovu unainuka na ile huruma ya Mungu inapotea. Ndio hiyo tunaita kwamba ni unyakuo au siku ya hukumu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hutuombea, wakati mwingine anatuombea kwa lugha isiyoweza kutamkika. Anatuombea kwa lugha ngumu sana kutamkika kwa kawaida, maandiko yanatuambia hivyo. Kwa hiyo tumjaribu kumweka Mungu mbele katika kila jambo, kwa sababu tumeona hapa tukifikiri kwamba tunaweza kwa msaada wetu tu hatutafanikiwa. Unakuta kazi ni ile ile, masomo ni yale yale, muda ni ule ule, lakini huyu anafanikiwa, huyu afanikiwe. Kinachotutofautisha ni mambo ya kimungu tu. Hata kama atafanikiwa nje na Mungu, lakini yale mafanikio hayatadumu, hayataacha alama. Kuna kipindi mimi nilishaipata mshahara fulani, Kwa kweli sikumtoleaga hata Mungu. Nakumbuka yani ilikuwa na mahusiano yangu na Mungu yalikuwa ni mabaya sana. Unajua mahusiano yakiwa mabaya sana, hata kuomba tu kwa Mungu inakuwa changamoto. Siku ile bwana nimepata ule mshahara, nimepata tu mara kichomi, kifua, sijui nini. Nilikuwa na malengo mazuri sana, yote yakapotea. Yote yakapotea. Nasema basi nitanunua mali isiyohamishika. Haye, kwisha, kila kitu kwisha. Kwa hiyo nikajifunza kwamba katika dunia hii tulio nayo, na siku ya leo tunafundishwa kwamba tumtegemee Mungu na kumtumikia Mungu, kwa sababu tukimtegemea yeye, tukimtumikia yeye, Mungu atafanya njia, atafanya mlango. Mimi ninasemaga kwamba ni vizuri kujivunia dini zetu kama tutazitendea haki, kwamba kweli hata Mungu akija akituhukumu kwa habari ya dini. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema ya kwamba sikuwa na hatia kama kwa habari ya dini, nilikuwa mfuataji wa dini sana. Nikiangalia kwa mfano kama kanisa la Wapentekoste, ni kanisa ambalo lenyewe linadili na mambo, mkazo wake mkubwa upo katika mambo ya Roho Mtakatifu. Wanadili sana na mambo ya Roho Mtakatifu. Lakini ukifuatilia kanisa la Kikatoliki, mambo ya ibada, misale, mambo ya ibada, ibada wao, yani hakuna siku ambayo itaisha bila ibada. Kwa hiyo ibada imekuwa sehemu muhimu sana ya maisha yao. Ndio maana waanzilishi wa fellowship za nyumbani, jumuiya, ni kanisa Katoliki. Lakini pia Waluteri mkazo wao mkubwa sana uko katika mafundisho. Mluteri huwezi kumkuta hata mafundisho. Yeye mara nyingi mafundisho, mafundisho, mafundisho. Lakini ukienda Wasabato kwa habari ya mafunuo, siku ya mwisho, tubuni ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni ufalme wa Mungu umekaribia. Ndio tumepewa hivyo kwamba kila mtu amepewa kidogo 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 ili tupate kumega mkate. Sasa kwa kumaliza niseme kwamba kuna kasumba kameinuka kwamba kuna watu wanaitwa walokole, alafu kuna watu wanaitwa sio walokole. Lakini niseme tu kwamba napomalizia kwamba kila mtu ni mlokole. Yaani kila mtu aliyebatizwa ni mlokole kwa sababu ameokolewa, amerokolewa kutoka katika dhambi. Yeye ni mlokole, ameingizwa katika ufalme wa Mungu, katika upatanisho wa Mungu. Kwa hiyo tukumbuke sana mahusiano yetu na Mungu yanajengwa kwa njia ya kushiriki ibada katika nyumba za kiibada, lakini pia yanajengwa katika kumuomba Mungu kila siku na katika kila jambo kumuomba Mungu. Haijalishi unaomba dakika ngapi, unaomba kwa muda gani, lakini kumuomba Mungu. Lakini jambo la tatu, kusoma neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu. Na nikamilishe kwa kusema kwamba mtumishi wa Mungu Paulo aliona kwamba mkaa mmoja ukikaa peke yake lazima utazima tu, lakini ikiwa miwili mitatu itashirikiana. Mmoja anapopata udhaifu, mwingine anamuinua, mwingine anapopata udhaifu, mwingine anapata nguvu. Kwa hiyo kushiriki, Paulo akasema kwamba msiache kukusanyika kila itwapo leo, mkionyana na kufundishana zaburi na tenzi. Mungu wa mbinguni na alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen. Tusimame tupate kumshukuru Mungu. Mungu Baba wa fadhili na rehema.